Eyo, mambo vipi vyetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa iliyotulia. We are very happy here in the building. Niko na mwenzangu hapa JL Asin na kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia siku ya leo. Ombi langu usiskip, ombi langu usiondoke, tupe time yako upate kupata kile unachostahili. Wewe mpenda michezo, basi kuna cha kwako hapa. Wewe masuala ya burudani, music and kind of entertainment news, vyote tunakutana navyo hapa. Haya ndugu yangu na mimi mpenda siasa, tuko katika kipindi ambacho tunaelekea masuala fulani ya uchaguzi, chaguzi mpaka mwaka ujao. Kwa hiyo baki hapa hapa, kuna kitu chako pia hapa. Kwa wewe ambaye unapenda masuala ya society inayogusa jamii na nini na nini, vitu vyote tuna include hapa na unavipata hapa for the same time. Make sure tu umesubscribe, umeruhusu notification pale, umesha turn on. Kuna yani kama imeandikwa on, basi utakuwa uko already umeshairuhusu hapo kwamba habari yoyote utakuwa unaipost bado utakuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata kwa haraka kabisa. As I told you, kuna big news hapa and as you see there kwenye picha hapo kuna picha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Kassim, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa pamoja na msanii Dulla Makabila. Why Dulla Makabila hapo? Basi ambatana na sisi mpaka tamati kwenda kujua ni chanzo kipi ambacho kime mpaka hizo picha kuonekana na Dulla ndugu yetu hakiwepo. Kama nakumbuka siku nyuma huko, siku nyuma, siku mbili nyuma kama sikosei, tatu au mbili, ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya Kizimkazi Festival, na miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanapanda katika jukwaa hilo ni Dulla Makabila. Alikuwa perform vizuri, lakini ombi lake kubwa kwa Mama Samia, mheshimiwa huyu Rais wa Jamhuri wa Tanzania, ni kwamba alikuwa anaomba apate kitengo cha nani huko serikalini, yani ndio akawe kwenye ngozi fulani kitengo cha burudani huko serikalini. Mama akacheka akafurahi na vitu vingine kaa hizo hapo, na ikaishia hapo. Lakini kuamka leo bana, tunakutana na posti ikimuonyesha Dulla Makabila kuposti hizo picha ambazo akiwa ni mtu wa nne pale, which is kama ndo kapata ule uongozi fulani serikali, na ameenda na kushukuru kwamba kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuridhia yeye kuwa katika sekta hiyo ya burudani, kitengo cha huko serikalini. Lakini watu bado hawajaamini. Comment zimekuwa nyingi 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 sana. Lakini kitu kingine ambacho watu hawajaamini mpaka sasa kama ni kweli mama amekubali au la, ni kutokana na posti ka posti Dulla Makabila mwenyewe. Kama angekuwa ni mama kweli ameruhusu, basi tungepata, kungekuwa na zile akaunti maalum ambazo zingeposti, basi watu wote tungepata kujua kwamba ni kweli kabisa amepata kupitishwa katika sekta hiyo ya burudani, kitengo cha burudani. So niko na mwenzangu humo ndani, tutakwenda kuzungumzia habari in deep kabisa ili upate ku understand, kuijua ilikuwa imeanzia wapi kama nilivyokudokeza hapo, lakini kiundani zaidi. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo yanasonga kama unavyoona tunaishi, ya mambo yanaenda vizuri sana.
Unamzungumzia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kazi inaendelea, naona mama anapiga mwingi kama unavyoona. Maendeleo kila siku tunaendelea kunufaika, tunaendelea kufaidika. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mama anastahili miaka mingi sana. Yeah.
Mama yetu ni mama mwenye huruma, rais wetu ni rais mwenye huruma na upendo, lakini vile vile amekuwa akiwashika mkono wasanii kwa kila namna anavyoweza, kusafiri nao nje ya nchi. Tumeona kwa wasanii wa Bongo Movie, lakini vile alisema kwamba itakuwa endelevu hata kwa wasanii wa Bongo Flava pia kuna trip watakuwa wanasafiri nao kwa ajili ya kuendelea kukuza kiwanda hicho cha burudani, cha mziki, cha movie na vitu vingine kaa hizo hapo. So kuna watu wamelaumu kama mama angekuwa kidogo yuko harsh kwa vijana wasingeweza kumchezea kama hivi ambavyo watu wanafikiri kwamba Dulla Makabila iko kitengo ambacho anakizungumza kwamba ameshukuru amepewa na Mama Samia. Design kama sio kweli. Una lipi la kuzungumzia kwa upande wako?
Kitengo ambacho amepewa ni kwa ajili ya burudani, ya na yeye ni msanii. Kwa hiyo mimi siwezi nikadhani kama anaongea uongo wala anaweza kaongea kitu kama hicho, afu ukiangalia serikali inamtazama, ushaona viongozi wanamtazama. Kwa hiyo kama msanii kioo cha jamii, sidhani kama ameweza kuongea uongo. Afu na pale pia alikuwepo Kizimkazi, kwa hiyo anaweza akateuliwa tu, kwa sababu naye ni binadamu. Kwa sababu kama watu wanashindwa kuamini, sasa wanataka ateuliwe nani?
Wabongo wengi tumekuwa ni watu ambao tukiamini basi tuwe tuna kitu ambacho kitatuaminisha, kama kutakuwa na video, kama kutakuwa na picha, au kama kutakuwa na akaunti maalum ambazo zinaweza likatangaza hilo swala na watu wakalibeba kama lilivyo wakaliamini. Lakini kutokana na vitu fulani ambavyo vimetokea katika industry ya Bongo Movie na Bongo Flava, yani watu wamekuwa ni wazee wa kufeki feki vitu vingi sana, that's why wanakuwa ni ngumu kuaminiwa. Wadhani ni lipi ambalo pengine Dulla angefanya ingeonekana kama kitu watu wangebeba kama ni ukweli, wangekubaliana na hali kwamba it's okay, inawezekana, kwa sababu pia ni msanii wa Singeli na anaamsha.
Ningekuwa mimi ningekausha tu kwa sababu kama nishaongea afu watu kama waamini baridi.
Wewe unadhani kwa nini alizungumza? Alikuwa anataka kipi hasa?
Sasa kuna nafikisha ujumbe kitu ambacho amekipata na nakiwasilisha. Kwa hiyo simlaumu sana Dulla Makabila kwa sababu ni
Wewe uone aliposti pengine labda kwa ajili ya kujigamba kwamba sasa ndo mimi, ndo mimi hivi na vile, vitu kama hizo hapo.
hapana, sidhani kama alikuwa anajinadi, lakini mimi naamini kabisa yupo sahihi, ushaona. Kwa sababu hawezi tu akajiteua tu. Labda pengine amejiteua labda kiutani, ushaona. Labda pengine anaongelea utani kwa sababu hicho kitengo hakitambuliki serikalini. Ni kama tu group, niseme kama chama hivi.
Hakipo kabisa.
Niseme tu kama hivi labda hivi.
Kwamba kingeundwa kwa ajili then yeye ndo akawa leader.
Yani sio kwamba kipo katika serikali, ila kipo katika, yani ndio maana nasema kwa mfano labda hivi tuseme nini vikoba. Unajua zile kama wasanii hivi kama kikundi. Kwa hiyo ni easy sana mtu kuwa yeye kama kiongozi.
Wewe unadhani utani mpaka kufika kwa kiongozi mkuu wa serikali, wewe unaona imekaa kaaje?
Sometimes kuna utani tu ule mtu mnatania tu hivi mnafurahi nini.
Kwa haraka haraka unaweza kutana na Samia masuala kama haya?
Sasa mimi sina mazoea naye. Kwanza yule ni mheshimiwa rais, ushaona. Sidhani kama yeye ameandika hivyo kwa sababu ya utani kwa mtu fulani, hamna. Yeye kwa mashabiki zake. Sijamaanisha kwamba eti
Lakini amemjumuisha pale rais wetu mpenzi.
basi kama mjumuisho hiyo sio utani wala sio swala ambalo ni la uongo.
And what if ikawa ni uongo vile vile?
Basi
Unadhani kitu kipi ambacho anakikosea?
sidhani kama anakosea kwa sababu hayo ni maneno tu ameandika, hajatukana wala sidhani kama amevunja sheria ya nchi. Labda angesema mimi labda ni mbunge wa sehemu fulani, hapo tungesema kweli huyu anapotosha watu. Lakini hivyo vitu vya kawaida ni kama ndio maana nasema ni kama tu kikundi, labda kikundi cha nini cha michezo, labda mnajikusanya, sisi tunacheza mpira, mteuni kiongozi wenu. Kwa hiyo anaweza tu akajiongelea tu hivyo. Sio vitu ambavyo vipo labda serikalini, labda special, labda mpaka mtu
Na uone hiyo kama anajikataa fulani kwamba hataki kuendelea kulinganishwa na wasanii baadhi wa Singeli wenzie, lakini sometimes huwa anakaa anakuwa anajifanisha pia hata na wasanii wengine wa Bongo Flava.
ya, kwa sababu Dulla Makabila mwenyewe yani ni msanii sawa Singeli, lakini ustaa wake yani kama msanii wa Bongo Flava vile. Kwa hiyo mimi sioni kama cha ajabu kwa sababu wote ni wasanii kwa sababu
Unadhani kitu kipi ambacho kinamfanya ni akawa ni msanii wa Singeli lakini kwa muda huo pia anaweza akashindana pia na msanii wa Bongo Flava? Kitu kipi unique ambacho ako nacho yeye msanii wa Singeli kinachomtofautisha na wasanii wengine wa Singeli?
Afu hapa kibongo bongo sasa hivi hamna msanii si ya Singeli Singeli. Ndio maana unaona wakina Zuchu wanafanya Singeli lakini wanaimba kwa yani wote kwa kitu kimoja ni kitu cha kawaida. Alafu wanashirikiana.
Lakini hatujawahi kumuona ndugu yetu huyo akiimba Bongo Flava, ila collaboration anafanya.